Juhudi za Rais William Ruto kumaliza ufisadi, jinsi ambavyo aliweza kuwaahidi Wakenya kipindi cha kampeni, zinapaswa kuonekana sasa hivi, if indeed yuko serious na yale ambayo aliweza kuwaambia Wakenya kipindi cha kampeni. Maafisa wa polisi wakiongozana na maafisa wa kitengo cha DCI cha upelelezi wameweza kufika nyumbani kwake Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kuweza kumkamata pamoja na kumkamata Principal Secretary wa Agriculture hapa nchini baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini ODPP kuagiza kwamba wawili hawa wakamatwe kwa kuweza kuwauzia Wakenya fake fertilizer. Haya yanakuja kipindi ambapo bunge limeanzisha mchakato wa kuweza kumimpeach waziri wa kilimo hapa nchini Mithika Linturi. Haya na mengine tena zaidi ndiyo nataka niweze kukusimulia. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Kipindi ambapo unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo ili tuweze kuona mahala ambapo tumefika. Karibu. Maafisa wa kitengo cha upelelezi hapa nchini wakiongozana na maafisa wa polisi wameweza kufika nyumbani kwake waziri wa kilimo hapa nchini Bwana Mithika Linturi, kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa mnamo siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024, ili kuweza kumkamata pamoja na Principal Secretary wa Wizara ya Kilimo hapa nchini ambaye anafahamika kama Paul Rono, ili waweze kuwafungulia mashtaka kutokana na kile ambacho wanasemekana wawili hawa waliweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni fake, ukipenda fake fertilizer. Haya yanakuja baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini, ukipenda ODPP, Office of Director of Public Prosecution, kuweza kukubali kwamba wawili hawa wako na mashtaka ya kujibu. Haya mpenzi mtazamaji, yanakuja kipindi ambapo akilini mwangu nimeweza kukumbuka kipindi cha kuweza kuwapiga msasa mawaziri hawa ambao wana hudumu sasa hivi katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge kule bungeni waliweza kusema kwamba William Ruto ameweza kuteua mawaziri ambao hawana vigezo vya kuweza kuhudumu ili kubadilisha taifa hili. Nakumbuka vizuri mbunge mteule Bwana John Mbadi aliweza kuonya bunge kwamba tafadhali msipitishe majina ya hawa iwapo mnataka taifa hili la Kenya liweze kusonga mbele. Lakini kama mnataka taifa hili la Kenya liweze kukwama, pitisha tu haya majina ambayo William Ruto ameweza kuteua, kwani hajaweza kuwateua mawaziri bali ameweza kuwateua wanasiasa.
Mr. Speaker, the threshold, Mr. Speaker, the threshold under Chapter 6 is higher than cases being in court and such like, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the threshold for approval in this House, we are not a court of law. In this House, we are approving you based on your capacity to hold office. Look at the lady Penina. She's being disapproved simply because she could not talk properly in the committee. And you are telling me that a name that has been brought here by none other than the president as having been mentioned in matters corruption, that that person is as clean as cotton. Mr. Speaker, let us be serious. Even if, and I've never been in government except in 2008 to 2013 when I was in Nusu Mkate government. I have never been in government since that time, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, as I conclude, we have a choice To make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move in. Thank you, Mr. Speaker, and I will oppose most of the names.
Your time is up.
Kutoka kwa ripoti ya maafisa wa kitengo cha DCI wanatuambia kwamba wawili hawa ambao ni MITHIKA LINTURI, waziri wa kilimo, pamoja na Principal Secretary wa Wizara ya Kilimo Bwana Paul Rono ni miongoni mwa wengine watano kutoka kwa shirika la pembejeo hapa nchini, ukipenda kwa lugha ya Kimombo, shirika la National Cereals and Produce Board, ambao wameweza kuitwa mara moja kufika katika afisi za DCI ili kuweza kujibu mashtaka. Vilevile inasemekana kwamba mkuu wa National Cereals and Produce Board ambaye ni Managing Director Joseph Kimote ni miongoni mwa wale ambao watakamatwa hii leo, naye Bwana MITHIKA LINTURI pamoja naye Paul Rono ili kuweza kufunguliwa mashtaka. Bwana MITHIKA LINTURI na Bwana Rono ni miongoni mwa wale ambao wataulizwa maswali na kitengo cha polisi pamoja na DCI kuweza kujibu maswali mbona waliweza kuunda mbolea ambayo ni mbaya, kisha wakaweza kuwasambazia Wakenya mbolea mbaya pamoja na kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni mbaya, mbolea ambayo ilikuwa imechanganywa mchanga, mbolea ambayo ilikuwa imechanganywa uchafu, ama ukipenda samadi ya ng'ombe, samadi ya punda, samadi ya kondoo pamoja na mbuzi, katika mpango wa serikali kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni ya bei rahisi, ukipenda affordable subsidized fertilizer. Inasemekana kwamba Bwana MITHIKA LINTURI wiki iliyopita siku ya Ijumaa aliweza kupatana na maafisa wa polisi katika afisi yake Nairobi, akiwa anaandamana na kitengo chake cha mawakili ili kuweza kujibu maswali kutoka kwa shirika la DCI jinsi ambavyo mbolea mbaya iliweza kufika hapa nchini. Kipindi cha kuweza kujibu maswali kutoka kwa kitengo cha DCI ambao waliweza kufika katika afisi yake mnamo wiki iliyopita, Bwana MITHIKA LINTURI aliweza kusema kwamba yeye hahusiki kivyovyote kwenye ununuzi, kwenye uundwaji, kwenye usambazaji wa mbolea ambayo ni mbaya. Bwana MITHIKA LINTURI aliweza kusema kwamba lake peke yake ni kuweza kupeana oda ili Wakenya waweze kupata mbolea, wala sio kuweza kuwasambazia. Unanisikia vizuri kabisa mpenzi mtazamaji? Eti kwamba lake ni kuweza kupeana oda, wala sio kuweza kuuza mbolea. Na nielewa mpenzi mtazamaji, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ODPP Bwana Samuel Nelson Ingonga iliweza kuagiza uchunguzi wa kina kuweza kufanyika kuhusiana na jinsi ambavyo mbolea hii ambayo ni mbaya iliweza kuundwa, iliweza kusambazwa na iliweza kuuziwa Wakenya hapa nchini, kitu ambacho Mithika Linturi ameweza kukana kabisa. Let me tell you, DCI haiwezi kaagiza maafisa wa polisi wa kukamate ikiwa haujaweza kuhusika kwenye deal. Hivyo hatua ya DCI kuweza kuagiza Bwana Mithika Linturi pamoja na Paul Rono Principal Secretary kuweza kukamatwa, hivyo wamekwisha fanya uchunguzi, wamebaini kwamba wawili hawa ni part and parcel, ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuhusika kuweza kuuza mbolea hapa nchini. Linturi, kipindi ambapo agizo limeweza kutolewa kwamba aweze kukamatwa kule bungeni mambo yameweza kuchacha. Kule bungeni wabunge wamekwisha pitisha kwamba aweze kuondolewa mamlakani. For a CS to be impeached, first of all, there must be a third of MPs who are supporting this motion, ambapo 117 MPs wanahitajika kuweza kusupport kwamba huyu CS atolewa mamlakani. Cha kushangaza, mnamo siku ya Alhamisi 149 MPs waliweza kupiga kura kwamba CS Linturi aweze kuondolewa mamlakani. So baada ya hapo, kamati ya uchunguzi kutoka bungeni iliweza kuundwa ili waende kuchunguza iwapo Mithika Linturi yuko na mashtaka ambayo yatamfanya aweze kuondolewa mamlakani. Ningeomba niweze kukusomea miongoni mwa wale wabunge ambao wameweza kuteuliwa kama kamati ili kuja kumpeleleza Mithika Linturi. Tuone je hawa wabunge watakuja kuleta majibu ambayo yanahitajika. Mbunge wa kwanza ambaye ameweza kuchaguliwa kuelekea kwa kamati ya kuja kumpeleleza Bwana Mithika Linturi ni Bi Catherine Omanyo. Nadhani kwamba huyu ni women rep wa kaunti ya Busia kama sijaweza kukosea. Tuko na mbunge George Gitonga Murugara, tuko na Jane Njeri Maina, tuko na mbunge Kasim Sawa Tandaza, tuko na mbunge Moses Malulu Njendi, tuko na mbunge Naomi Jillo Waqo, tuko na mbunge Rachel Nyamai, tuko na mbunge Robert Mbui, tuko na mbunge Samuel Kiprono Chepkonga, tuko na mbunge TJ Kajwang, tuko na mbunge Yusuf M Farah. Hawa ni wabunge 11 ambao waliweza kuteuliwa kule bungeni ili waweze kuhakikisha kwamba wataunda jopo la kamati ya wabunge 11 ili kuja kufanya nini? Kuja kumchunguza Mithika Linturi na kumfungulia mashtaka iwapo atapatikana na makosa. Lakini kipindi ambapo wabunge wanaendelea kuweza kumchunguza Mithika Linturi na kuendeleza mswada wa kuweza kumtoa mamlakani, Mithika Linturi yeye ameweza kukana kabisa madai kwamba wizara yake iliweza kuunda mbolea ambayo ni mbaya, fake fertilizer, ikaweza kuwasambazia Wakenya mbolea ambayo ni mbaya, kipindi ambapo Wakenya wameweza kununua mbolea hii kuweza kupanda mimea. Mithika Linturi anasema kwamba haya madai ya kuweza kuwauzia Wakenya mbolea mbaya ni siasa tu, na wale ambao hawajaweza kufurahia na jinsi ambavyo anachapa kazi vizuri kwenye wizara ya agriculture ndio wanachochea aweze kuondolewa mamlakani, wala sio eti kwamba ameweza kuwauzia Wakenya mbolea mbaya. Kipindi cha kuweza kufika mbele ya kamati ya kilimo kule bungeni, mkuu wa kampuni ya Kel Chemical ambaye anaitwa Devesh Patel Aliweza kusema kwamba Bwana MITHIKA LINTURI ni mmoja wa wale ambao waliweza kuhusika kwa kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni mbaya. Kumbuka kwamba Kel Chemical ni kampuni ambayo mbolea iliweza kupatikana ikiwa mbaya, ikiwa na nembo ya hiyo kampuni ya Kel Chemical. Na baada ya kampuni ya Kel Chemical mbolea zao kuweza kupatikana zikiwa mbaya, Bwana MITHIKA LINTURI aliweza kufunga ile kampuni. Lakini sasa mkurugenzi wa Kel Chemical kipindi ambapo aliweza kufika kule bungeni aliweza kusema kwamba MITHIKA LINTURI ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuhusika kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi. Je, MITHIKA LINTURI atakuja kupatikana na kosa? Kwa sababu tunaambiwa kwamba MITHIKA LINTURI ni miongoni mwa wale ambao waliweza kupiga simu na wakaweza kuagiza kwamba ile mbolea iweze kuuziwa Wakenya at affordable prices. Maybe wao walikuwa wanatarajia kwamba hili swala halitakuja kukua kubwa jinsi ambavyo limeweza kukua. Anyway, tungoje tuone jinsi ambavyo mambo yatakuja kukua kuelekea mbeleni. Lakini iwapo Rais William Ruto yuko na haja ya kuweza kumaliza ufisadi katika taifa la Kenya, huu ndio wakati mwafaka ambao anapaswa kuweza kuchukulia suala hili la mbolea gushi serious, because swala la kuweza kuchunga maisha ya binadamu ni nzuri, ni swala nzuri kabisa, because what about tuweze kupanda mimea, tupande mimea ili tukuje kuvuna mahindi, ukute kwamba tumeweza kupanda mimea na mbolea ambayo iko na sumu, alafu kipindi ambapo tumevuna yale mahindi tumeyaanika, tunachukua kwa kisiagi tuweze kusiaga, tukule yale mahindi, ukute kwamba tuko na sumu. Hiyo ni njia moja kuweza kuchangia saratani. Kama Bwana William Ruto anataka kuweza kuchangia ama kuweza kuchochea tuweze kupata what we call food security, huu ndio wakati ambao anapaswa kuweza kumng'oa MITHIKA LINTURI kutoka mamlakani, tuweze kumalizana kabisa na ufisadi. Lakini iwapo William Ruto anataka kupalilia ufisadi katika taifa la Kenya, wacha apige simu aambie ile kamati ya wabunge 11 ambao wameweza kuteuliwa ili kuweza kumpiga msasa MITHIKA LINTURI kwamba waweze kumwachilia MITHIKA LINTURI aendelee kuhudumu. Sijui wazo lako ni lipi? Je, MITHIKA LINTURI atakuja kuondolewa mamlakani kutokana na mashtaka kwamba ameweza kuwauzia Wakenya mbolea mbaya, ama hii ni sarakasi tu ambayo inaendelezwa ili kumwacha MITHIKA LINTURI akae mamlakani? Sarakasi ya kuweza kumkamata afikishwe DCI, kutoka hapo tusikie kesi imeisha. Jinsi ambavyo kesi ya kina huyu alikuwa anaitwa nani? Huyu alikuwa anaitwa nani huyu? Henry Rotich, kesi yake iliweza kupotea. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Je, Wakenya tutakuja kupata uwazi kutoka kwa hii serikali? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.